Wale watu wale bwana, wale wanaoingia katika kuiba yale magari ya pesa mengi, ujue wale wanakuwa ni wa Zimbabwe na wa Mashangani.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Unajua wale wanakuwa ni majambazi ambao wametoka kwao Zimbabwe na wengine wametoka Mozambiki, alafu ni watu ambao wanajua sana kutumia silaha kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio huwa wanapenda sana michezo hiyo ya kuteka gari za pesa.
Okay.
Ndio wanapenda sana michezo ile.
Tuendelee na stori yako hapo mbele pale kwa mama pale sasa.
Ushaona hapo bwana Maalim Seif? Kwa mama pale ndani.
Mm.
Mimi nikarudi zangu ndani, nikaenda zangu kulala. Kenda nikalala, mara asubuhi kumekucha. Nikaenda zangu nikaenda zangu sasa nikaenda kununua unga mwingi. Nikasema sasa nikirudi kule kwa Maalim, kwa Sheikh Jalali kule niende nikatulie.
Katulie.
Kenda nikanunua unga. Kanunua unga kama wa shilingi 1800.
Mm.
Kanunua unga. Alafu nikaenda sehemu sasa, nikaenda nikanunua swazi ya shilingi 400. Manake pakti moja ile ya benki Coins wanauza randi 50.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Ndio mimi nikatoa 400 nikanunua swazi pakti hizi 4.
Basi nne. Mm.
Nikajilodi ile nikamwaga mama kama saa 5:05, nikamwambia mama, mimi bwana leo naenda zangu kazini.
Za usiku eh. Eh.
Akaambia haya, ukolani uyamba? Ngokuambia ndiamba mamangu, manutini wewe na mama.
Mm.
Anambia mimi na ziko zindo man za kuteta nawe mndana wangu.
Mm.
Anambia mimi sina cha kuongea na wewe mtoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikatoa randi 500 nikampa mamangu.
Mm.
Hii hapa bwana mama. Mama tata loi mali ma. Nitasebenza naye ma inkosi kakulu mndanangu, inkosi, inkosi mndanangu kolani kakulu. Ndo anaambia asante sana mtoto wangu, asante sana mtoto wangu.
Mm.
Chumba chako umefunga?
Mm.
Nikamwambia nimefunga mama, hiki hilo. Nikampa funguo ile. Haya mkulu mkulu man. Nakutandasi iwe man. Anaambia sasa hapo Mungu akulinde wewe.
Akutangulia akulinde.
Akutangulie akulinde. Nikamwambia haya sawa mama. Yo nikamwacha mama huyo, nikavuka Tambo Square, nikaingia zangu Rylands huyo, nikateremka Isron Industry 2 Philippi, nenda kule nikaingia ndani.
Mm.
Sasa ile siku ambayo nilitoka sikurudi, yule Mr.
Mm.
Jalali kafungulia mwenyewe kondoo wake na kawafungia na mifugo yake.
Mm. Na mifugo yake.
Ile siku ya pili nilorudi mchana nayo kawafungulia mwenyewe kila
Mm. Mm. Kila kitu.
Huyo nikaja zangu nikarudi ndani. Na kurudi ndani anasikia mimi nafungua kata kata.
Mm.
Nataka kuingia ndani tu.
Mm.
Abdul, nikamwambia naam. Come, come my brother, I want to talk to you. Nikamwambia okay, I'm coming Mr. Jalal. Nikaingia zangu ndani nikatoa ile mizigo yangu nikaweka vizuri, au sio bwana? Nikatoka nikaenda kule ndani, kenda uani bwana. Mkuta katoka kakaa juu ya boneti la gari yake. Where are you Abdul? Nikamwambia I was in Gugulethu. What are you doing at Gugulethu? Nikamwambia I'm going to relax my head. Because that day you talk a nonsense on me. You talk a lot of shit.
Mm.
And you talk about my mother. Nikamuuliza Mr. Jalal, unamjua mamangu wewe?
Mm.
Mr. Jalal, you know my mother? Anambia Abdul, don't take serious my brother. Don't take serious like that. That day I cross, I don't know why. Nikamuuliza sasa mimi huku store kwako mimi naingia huko?
Mm.
Mimi naingia store kwako huku Mr. Jalal, kila kitu wewe ukitoa umesimama pale unanituma nitoe hichi, nitoe hichi, nitoe hichi na vyote unaviona hapa.
Mm.
Naambia Abdul, my brother, sorry. Tamaf my brother, tamaf, tamaf.
Mm.
Please.
Anakuambia. Mm.
Please Abdul. Manita for you my brother. Naambia taratibu Abdul bwana. Anaongea Kiafrikaans sasa.
Mm.
Manita for you Abdul ma. I mean, I didn't think so Abdul. Manita my brother. Taratibu Abdul bwana, mimi sikufikiria hivyo bwana.
Mm.
Nikamuuliza sasa kama ukufikiria hivyo kwa nini ulikuwa unakuja unanitukana pale mimi nafanya kazi zangu?
Mm.
Sorry my brother Abdul, sorry. Kaambia Mr. Jalal, that the sorry To me doesn't mean nothing. Every problem you do yourself inside, but you talk shit to me.
Mm.
Sasa alinyamaza kimya yule mzee. Kimya. Nikamwambia mimi nenda niko zangu ndani huko, maana kama una lolote njoo uniambie tu. Kama unalo lolote Mr. Jalal, come and telling me anything you have and whatever you want, come and tell me.
Njoo niambie. Tell me.
Ah, I don't want nothing, Abdul. I don't want nothing. Nikamwambia okay.
Mm.
Basi mimi nikaingia ndani. Hakunifuata mle ndani Mr.
Na zile bangi sasa?
Bangi nazo mi ndani mule. Sasa yule nilipomwambia mimi niko ndani mule hakunifuata mpaka siku ya pili.
Mm. Mm.
Siku ya pili asubuhi ndo anakuja ananigongea. Abdul, go open the sheep, man, and the horse, take them to the ground. Kamwangalia. Haya, kinaambia vile wewe ondoka, angalia chini sasa. Nikaenda nikawafungulia kondoo wale nini, nikawaachia nje kule, nikawachukulia vyakula vyao nini, nikawawekea. Nikarudi zangu ndani sasa. Niliporudi ndani nasema ngojea kwanza na mimi nitie, nikatengeneza unga wangu.
Mm.
Nikavuta kete ya kwanza, nikavuta ya pili.
Mm.
Nikasema huyu hem, ngojea leo nimuone itakuwaje.
Mm.
Nikatoka na zile pakti mbili.
Eh.
Nikamwambia Mr. Jalal, today I bring Swazi Skanka to you. Ah, my brother, you remember to bring Swazi to me? Naambia yeah.
Mm.
Nikamuonyesha ile Swazi, akanusa. Alhamdulillah, alhamdulillah, Abdul, you bring good things to me. But when I finish to smoke, I got something I want to tell you. Nikamwambia okay, tell me after you to finish to smoke. Nikarudi ndani, nimetulia na pika pika chakula changu. Yeye kachukua zile bangi akaenda akaanza kuvuta, kavuta kavuta.
Mm.
Aliporudi ndani ukaniambia, Abdul, that day I was me crazy. Everything there inside. Bucket of oil is inside. The meat, all the meat is clear. I don't know why until me to come and to talk nonsense to you, my brother. Anaambia mi kila kitu, kumbe ndoo ya mafuta iko ndani mule mule, nyama ziko vile vile kihesabu, lakini hata sijui kwa nini nilikuja pale mimi kukutukana.
Mm. Wakati ushampa skanga ile.
Shampa skanka kenda vuta.
Hajampa bado uchizi hapo.
Ile haiwezi kumpa uchizi, ni bangi tu kali, lakini nikimpa pale ilikuwa nimwekee mambo yale.
Mm. Mm.
Yani ningemwekea chumvi ile, angekwenda kulala huko sijui. Lakini sasa nisha regret yani kwamba huyu mimi siwezi nikamtilia unga huyu.
Mm.
Haiwezekani mimi nimtilie unga mtu kama huyu. Sasa nikimtilia unga huyu itakuwaje? Naona Mwalimu Seif nikampa zile paketi mbili zile, na kule ndani nimeacha mbili.
Mhm. Mm.
Nikamwambia, you know how much I buy? Each packet 100 rand. Hey, Abdul, 100 rand. Naambia yeah. Naambia, oh, I will pay your money, Abdul. Kaingia kavuta huko kavuta, ndo akarudi akanipa hiyo story kwamba vitu vyote vipo ndani kule store.
Sawa.
Da.
Mm.
Nikasema sasa huyu kama mimi ningechukulia labda nini, ingekuwa vyovyote vile, ingekuwa pia hapa sipo ningechukulia hasira ile original.
Sipo tena
Nikaona mwache, mimi Muislamu mwache. Na yote haya Mungu ananiwekea, pengine atakuja kunionyesha mengine mbele kwamba huyu yuko vipi huyu.
mbele. Mm.
Basi Mr. Jalali siku ile kavuta, siku ya pili. Sasa mimi sasa kutokana na ile sitaki dharau tena ile kupigizana makelele.
Mm.
Akifuata Ijumaa ya pili hiyo, tupike hiyo au sio? Nikamwambia mimi sasa, Mr. Jalal, everything you want to us to cook, take out of your store, put it outside. Me, I will take from outside. Anambia Abdul, no, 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 my brother. I'm already tell you the truth. Now you don't want to come in my store. Me and you were your brothers. Me and you, Abdul, we are brothers. I don't have anyone else than you, Abdul. Yani sina mtu mwingine yoyote hapa Abdul, ni wewe tu. Nikamcheki yule mtu mzima namcheki. Mimi niko janki hapo Maalim Seif, yeye mtu mzima, mtu pia zimeshamtoka.
Mm. Mm.
Mimi niko janki ndo vindevu vinaanza anza yani kutoka.
Bianchi yani.
Sika namwangalia naona huyu ananisumbua labda kwa hivi rangi yangu hii au vipi? Yani nawaza mengi tu kwenye kichwa.
Mm.
Nasema hii no sweat, wacha nikaze. Si unajua bwana Mansefu, umekwenda sehemu unatakiwa ukaze uangalie maisha yatabadilika vipi eh.
Ndio.
Basi katika zile siku tatu zile, yani kila siku najiuliza ni kwenye kichwa, yani mwisho na huyu mtu utakuja kuwa mwisho salama au itakuja kuwa vipi? Lakini navumilia. Si sasa siku ile nilipokuja usiku nimeingia ndani kutoka, yeye alikuwa anatoka yeye na mkewe.
Mm.
Sijui kuna sehemu wanaenda huko, kuna sherehe zao huko za mandugu kaitwa. Sasa hizo siku tatu nne tatu zile nilizokuwa niko hivi, mkewe alikuwa hajanio.
Hajakuona.
Sasa siku ile ndo yeye anatoka na mkewe, ndo mkewe ananiuliza, "Abdul, where are you all the day?" Naambia, "Mr. Jalal, there is a day I was shouting to me and even swear to my mothers." He swear to your mothers? Naambia, yeah, Mr. Jalal. Basi kabaki kimya ananisikiliza mimi ninavyomwambia mkewe.
Mm.
Pale pale anaulizwa na mkewe, wewe una swear kwa Abdul kwa sababu gani? Nini kibaya alichokifanya? Kanyamaza kimya. Pale pale mbele ya mkewe ndo ananiambia mimi sasa, "Abdul, I was told you before you have a crazy boss. Mimi nilikwambia kwamba wewe una tajiri kichaa chizi huyu."
Kitambo. Chizi.
Kakaa ananiangalia hivi, angalia, nikaona okay. Okay, Jalal wife. And okay, but today we were going to there is a ceremony of my brother there, I got married. Nikamwambia okay, you mustn't go out of in your house. Nikamwambia siendi kokote. Usiondoke Abdul bwana hapa. Nikamwambia mimi siondoki wewe. Siondoki kabisa. Nikamwambia haya, hapo akaenda zao.
Mm.
Mungu sasa si Asumani. Alirudi usiku, au sio bwana? Mimi niko ndani nimelala. Asubuhi asubuhi mimi nikaamka nifungulie kondoo. Naomba Mwalimu Sefu, sigari zimepaki hivi, naenda kama vile mtu anashika fagio na fagia fagia. Ndio hivi naangalia chini hivi nini, hii sio cheni. Alafu mvua imenyesha nyesha.
Mm.
Ndio shika hivi, bonge la kamba shingoni, Sefu la dhahabu, bonge la kamba na kidani chake.
Zahabu.
Pale pale nikaikunja nikatia mfukoni. Nikarudi ndani. Sema haya ndo malipo yale matusi nilotukanwa siku ile. Haya ndo malipo haya.
Malipo.
Karudi ndani nikaihifadhi sehemu. Hifadhi sehemu. Asubuhi ile mimi nilishafagia fagia, naona Mr. Jalali katoka, sijui ndani huko ameshaona hawana. Akaja kwenye gari akatafuta akatafuta, hakuona kitu. Akatafuta, mimi namwangalia vile anavyotafuta chini labda pale, hamna kitu. Huyo akaingia zake ndani. Kavaa pajama yake zile nguo za kulalia zile. Nikamcheki nikamwambia, wewe yale matusi ulionitukana, hii ndo Mungu ananilipa hii.
Analipa. Mm.
Hifadhi ndani. Siku ya pili tena karudi tena na gari, katafuta tena mle ndani, kanituma mimi, tumetoa kapeti zote za chini zile, nikasafisha mle ndani, labda jua ni kuna sehemu nini humu kwenye mikono, msafisha kote Abdul, nimesafisha mle, lakini ile kunambia safisha, kumbe ni akili ya nini ya kutafuta kwenye sehemu za humu, kufungua fungua mle, safisha mote, toa toa makaratasi karatasi, hamna kitu, funga.
Na chini. Mm.
Naambia Abdul, you know what I'm looking? I'm looking my wife chain, Abdul. The married chain. The day I was married, I buy that chain a lot of money. Kamuuliza umebuy bei, umenunua bei gani? Kaambia I buy 25,000 rand. 25,000 rand, yeah. Randi 25,000 South Africa, brother, unanunua gari.
Mm.
Randi 18,000, randi 20,000, unanunua gari South Africa.
Ah. Aha.
Kama huyu mjomba huyu, Me. Haya. Mimi nafanya shughuli zangu, days naenda. Sasa siku hiyo nikamwambia Mr. Jalal, mimi nakwenda zangu Mowbray leo. You going Mowbray today? Eh. What the time we going to coming back? Hiyo time namwambia nenda Mowbray ni saa 4.
Usiku, asubuhi.
Kondoo saa 4 asubuhi, kondoo nishawafungulia fungulia nini au sio, pale nyumbani nishaweka usafi kila kitu.
Kila kitu.
Namwambia naenda Mowbray. Naambia unaenda kufanya nini Mowbray? Naambia mimi naenda kuangalia skanka. Ah, you're going to look for the skanka, eh. And me I will get. Nikamwambia if you get you will get even you. Basi nikatoka zangu mpaka Mowbray. Mowbray huko nikawapitia wajomba fulani wanauza manyunga wa Bongo.
Ah,
Bwana, mimi na madini yangu nataka niyapime uzito. Wakanitolea vile mizani vya kupimia unga kama hii simu.
ah, ah.
Basi nikaweka ile cheni kuiweka taka. Nakuta gramu 16. Kidani haina. Nikaikunja yule yule jamani auza unga, ananiambia vipi Kadjole? Nikamwambia poa. Unauza? Nikamwambia nige hela. Nina hela. Bei gani bwana? Nikamwambia hii mtu mwenyewe alopoteza hii ni 25,000. Wewe kama ndugu yangu utanigea bei gani? Anambia bwana mimi Kadjole, mimi nitakupa shilingi 15, sio nitakupa shilingi 15 na nitakugea gramu 20 za unga. Utanipa 15,000 na utanigea gramu 20 za unga. Kaona huyu nisende naye, nisende huko masonara, maanake kule South Africa hata ukiwa unaenda kuuza sonara dhahabu kama ile, sonara anakuulizia risiti ambayo wewe si ya kwako, sitakuwa ulinunua.
Risiti. Ah,
Sasa ile ulivyoinunua atataka risiti ili umuuzie naye.
risiti
Nikaona sendi kokote, nikamwambia nigee hela hiyo. Basi pale pale akanitolea unga, akanigea unga
inakuwa ni 15, 15.
gramu 20, alafu akantia 15,000. Basi nikamwambia bwana, mimi narudi zangu kitaani. Ah, poa bwana Kadjole, poa. Mambo mengine yote tutawasiliana.
Kamiti.
Nikamwambia poa. Basi nilipotoka kule Mowbray ilibidi nirudi zangu mpaka Guguletu.
Ah,
Ushaona bwana, karudi mpaka Guguletu.
ah,
Sasa wakati huo huku Guguletu huku ushapata mtoto mmoja wa kike, au sio bwana, anaitwa Kutala.
mm, mm, mm,
Yaani zile siku nazokuja pale kwa mama kila siku ananiona huyu mtoto wa Kisutu, Kutala jina lake, mtoli mwanamke.
mm,
Da, sasa ile hela ile ilikuwa inaniwasha sasa. Naona da, leo hii wacha nenda mimi nikaenjoy na mama.
mm, mm,
Sasa nilipotoka kule nikaenda zangu kwanza wanaita shoppers.
mm,
Nikaenda nikajipiga shopping ndo nini. Ikaondoka kama shilingi 7,000 pale. Hizi nini, yani vitu vikali vikali vile.
mm.
Kaenda nikampitia sasa, nikaenda mpaka pale kwa mama na rasketi yangu nzuri, nimenunua yani vitu vyote, rasketi nimenunua vyote nimetia mule. Nikaenda zangu mpaka kwa mama, mama, kolani uzabuya ngoko, naambia nibuya ngapa mama. Kotini mamangu, ndiazi mama. Nikamwambia mama, mimi ndiafuna kwamba na wewe Shoprite man supermarket. Ya, nyani urasta funa kwamba na mimi supermarket man. Packing and pay, naambia ya nafuna kwamba nawe. Ah, moja basi nikaingia ndani nikaweka kibegi changu kile. Yule mama si unajua zile bakora zenye chini zenye miguu ya hivi.
Mitatu kama miguu mitatu ile najua ile.
Ndo anayo ile, ndo anatembelea.
Mm. Atembelea.
Basi mimi nilipoingia ndani huko nika nawa nawa vizuri nikajichenjisha, nikamwambia mama masambe man, masambe mama.
Wenzetu. Ah.
Katoka naye sasa taratibu natembea. Hey, rasta man. Ndio man unafuna kupimana mimi ipeki pay, naambia na mama man.
Tuongee na Kiswahili kidogo, watu wengi wanataka Kiswahili.
Wewe ni mama yangu bwana.
Eh.
Sasa kama mimi nimesha na hela, kwa nini mama isende nikakununulia shopping vitu vya kuweka ndani stock ya chakula?
Fanya shopping. Mm.
Anambia moja mndanangu man. Alafu lo ukutala man. Azabu ya kubiza pale pesa kaya. Yaani yule Kutala yule mwanamke yule kaja kukuulizia. Nikamuuliza lini, anambia kaja kukuulizia jana. Leo asubuhi kaja. Nikamwambia okay, nzabuya mama, nzambiza nitete naye.
Tuongee Kiswahili kwanza hapo kidogo.
Nikamwambia Kaja kukuulizia. Nikamwambia basi tukirudi nitakuja